Kwanza na haya, asante. Kwa majina naitwa Mandeno. Mimi kitu ambayo nataka kuongelelea ni hii. Hii maneno niliona Sabina Chege anapiga ukora eti alivunjwa mkono. Sabina Chege tunajua ile kitu anatafuta ni ukora. Na si mnajua Wakikuyu vile wanakoningi watu. Sabina Chege sasa anataka kutukoni eti alivunjika mkono na ni ukora anatupiga. Mimi kitu nataka kusema hii. Sabina Chege, kama ulikuwa umevunjika mguu, mkono, tafadhali wangekuvunja hiyo mkono ingine ili ubaki kiwete. Unatusumbua sana kwa chama ya Jubilee. Wewe kama huko unataka Jubilee, ungeondoka uende UDA. Hawezi kuongoza watu ambao wakutaki. Mimi nataka kuambia Sabina Chege, hata ningekuwa karibu ningekuvunja mguu ili ukuwe kiwete, ili bwana yako ajaribu kukupea matibabu, sababu unasumbua. Unakuja kusema ati simu ilipotea. Unaweza ibiwa wewe, uko na nini ya kuibiwa wewe Sabina Chege? Surely nikiuliza tu, Sabina Chege kuna kitu ya kuibiwa? Alafu unakuja kusema simu, uko na simu ya pesa ngapi yenye wabunge wanaweza iba? Hakuna kitu uko nayo. Mimi nataka kuambia mwanamke, wewe umetuchosha bwana. Wanasemanga watu ni malaya wa kisiasa. Sabina Chege ni malaya wa kisiasa. Hata hizi ma bedroom zingine ndio unajua. Uache kutusumbua kwa chama na uachane na Uhuru Kenyatta. Wewe kama unataka kwenda UDA, enda. Uachane kusumbua watu. Tumeona uko na kichwa ndogo, lakini unasumbua watu sana. Hata mimi nilikuwa nataka kupanga plani nikupee mimba nikuvunje mguu ukae chini. Wacha vile walikuvunja mkono. Mimi nilikuwa nataka kukupea mimba nikuvunje mguu. Sababu mwanamke anasumbuanga sana, unapea mimba anakaa chini. Aache kusumbua watu. Juu hata mimi naona ni kama Sabina Chege bwana yake ananga time. Sabina Chege ananga time na bwana yake. Anapigianga bwana yake chai saa ngapi asubuhi? Anapigianga lunch saa ngapi? Sasa wewe nikikwambia bwana yako nikuje nikupee mimba ukae chini ili bwana yako mupigie chai, utakuwa nasema vibaya. Bwana Sabina Chege, waache kutusumbua. Kitu ingine mimi nataka kuongelelea, it's about IMF. IMF hao ndio wamekuwa wakisumbua hii nchi. IMF ndio wameadvise William Ruto kuongeza 16%. IMF wamefanya sisi kama Wakenya tunaendelea kuwa maskini. Walielewana na Ruto waongeze 16% ili sisi Wakenya tukue maskini, ndio tuendelee kuwa slaves ya wazungu. Na mimi nataka kuambia William Ruto, wale advisor wako na wewe ni wakumbavu wote. Sababu hii Kenya sisi sasa tukiongezewa 16% ikuwe ni ushuru, sisi unataka tuende wapi? Unga ni 250 na IMF wanakusukuma kabisa uongeze 16%. Na unajua wazungu si hawatakangi Afrika, wanataka kuhakikisha kuwa sisi unatembea na kiatu moja kutoka Januari mpaka Disemba, unatembea na nguo moja kutoka Januari hadi Disemba, ati ndio aanze kutuletea misaada ya manguo hapa. Na mimi nataka kuambia Wakenya, kuna plani kubwa sana ya IMF kumaliza economy ya Kenya. IMF sasa ndio wana drive economy ya hii nchi. Hao ndio wameamua kuambia Ruto asipoweka 16% hawatapata pesa yoyote kutoka IMF. Ndio naona Ruto anafanya juu chini kuweza kuhakikisha kuwa 16% imeongezeka. Sio ati kuna advisor wengine wali advise Ruto, ni hao watu kutoka IMF. Na sisi kama shareholder wa IMF, Kenya is a shareholder wa IMF. Lakini sisi hawatusikizi kilio chetu. Sisi tumesema hatutaki 16%. Bado wanapigia Ruto simu wanawaambia hao Kenya hata wakipiga kelele aje lazima 16% ikue. Mimi nataka kuambia Ruto bwana, sikiza wa Kenya. Wacha kushinda unatuwekea mzigo yenye sisi hatuwezi kama wa Kenya. Hiyo 16% tafadhali punguza hata ifike hata kama ni 13% basi. 13%. At least mzigo isikuwe kubwa. Mtu kama mimi nitatembea na nguo moja kutoka January hadi December bwana. Na saa hii tena hao wasichana wetu unataka wataoleka na nani? Ni kutongoza msichana niambie eti sitoe kitu bwana. Nitanunua unga ama nitapea msichana pesa? Bwana tafadhali William bwana. Kama unataka wasichana wetu wakuwe malaya pia ni sawa, haina shida. Hata mimi ninaona ikienda sana tunaweza kosana na mama nimwambie, unajua pia economy ya Kenya imekuwa mzito. Wacha kaende vile kataenda. Kitu mimi nataka kusema ni hii. Sisi kama Wakenya Tunajua bill inapitishwa next week. Next week mi naomba Wakenya wote twende tu surround hiyo parliament yote saa 12 tukuwepo parliament, tumezunguka. Mbunge yoyote ataonekana anaingia hapo ndani apewe viboko.
Angalia mbele. Nataka madamu angalie mbele.
Mbunge yoyote mwenye tunaona anataka kuingia pale kwenda kupitisha mswada apewe viboko. Na tumeona mwanamke mmoja wa ODM mwenye amesema anaenda kupitisha mswada, huyu women rep Esther Passaris. Mimi nataka kuambia Esther Passaris, wewe umesema ni yes, nimeona kwa gazeti leo umesema unaenda kupitisha kitu. Nataka kuambia Esther Passaris, pitisha, pitisha na upande gari uende huko kwa Wahindi.
Huyo mwanaume anaangalia.
Wewe kwanza, wewe ni Muhindi, wewe sio Mkenya. Esther Passaris sio Mkenya. Ni huruma tumekuwa tukikuonea tukikupigia kura kwa jina ya Raila Amolo Odinga.
Pasha Simba Arati. Mwambie Simba Arati kama anaenda UDA aende pia yeye.
Sasa kama unataka uende nyumbani kabisa, Esther Passaris, enda upitishe hiyo mswada kama wewe ni mwanamke ina.
Haizi kuwa kwa mikutano ya Ruto zote anaenda.
Si umeona umejaa sana. Saa uko na kakitu, unaweza lecture Raila vile unataka, tutakufunza wewe Esther Passaris. Mwingine niliona lakini hajaamua.
Simba Arati, Simba Arati.
Eh?
Simba Arati.
Mwingine nimeona ni nani huyu mbunge wa Dagoretti ambaye huyu mwanamke tulimpea kura kwa jina ya Raila. Ati yeye anasema eti yeye Elachi, eti yeye hajaamua. Na tunajua mahali anataka kwenda kupiga kura, anataka tu kuanza kutunyamazisha. Nitakwambia Elachi, jipange my friend. Ukienda kupiga yes, ujue hiyo constituency mahali huko, ujue ilikuwa ya Simba Arati. Tutarudisha mtu mwingine wa ODM hapo, sio wewe. Wewe fuata Ruto kama unaenda. Na Simba Arati mimi nataka kukuambia, kama unataka kwenda mahali Ruto hapo, uende polepole. Lakini kama bado unakaa na baba, kaa na baba bwana. Shikilia yeye. Tunajua hata next time wewe unaweza kuchukua hiyo nafasi ya Raila Amolo Odinga. Tunataka watu vichwa ngumu. Kura ikipigwa tunajua wewe unaweza beba bunduki na upige mtu risasi na uchukue hii uongozi. Sasa mimi nakuomba tu, ukienda pande ya serikali ujue unajikaranga wewe mwenyewe. Sisi kama Wakenya tushachoka na William Ruto. Sasa mtu anaenda kusupport Ruto, yeye ni kumbavu ya mwisho. Asanteni.